Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Kwa haya ulimwengu ulikofikia, basi mi nasema inasikitisha sana, inahuzunisha sana. Lakini pia nisiache mi kwa kumshukuru Mungu sana kwa ninavyoendelea, kwa sababu nimekuja kuona wakati fulani unaweza ukawa kwenye hatua fulani ukaihisi kama vile hatua kadogo, lakini kumbe ni hatua kubwa sana. Kumbe usidharau hatua ulio nayo. Nasema nasikitika sana kwa sababu ya nimekuja kugundua na kujua kwamba kumbe kuna watu ambao kuoa ama kuolewa ndio heshima, ndio kuwa na heshima, ndio kuheshimika. Kuwa na watoto ama kuoa ama kuolewa ndio kuwa na heshima, ndio kupata heshima kwa jamii, kwa familia, kwa nimekuja kusikitika sana kwamba kumbe kuna watu ambao hupambana sana usiku na mchana wapate waume, wapate wake, wapate waume, wapate wake, wapate watoto. Hapana bwana, hapana bwana, hapana bwana. Uthamani wa mwanadamu, uthamani wa mwanaume, mwanamke, uthamani wa kijana sio kuoa, sio kuolewa, sio kuwa na watoto. Uthamani kabisa, uthamani wa mwanaume ama mwanamke upo katika kumcha Mungu, kumcha Mungu upo katika kumcha Mungu. Unaweza usiwe na mme, usiwe na mke, usiwe na watoto, ukamcha Mungu tu, ukawa na thamani sana, ukawa na heshima sana, ukawa na heshima sana ya kiwango cha juu kuliko aliye na mme, aliye na mke, aliye na watoto. Ndugu, mimi nakwambia hii, sijui, sijajua tunaochukulia wokovu kwa sura gani, kwa namna gani. Ukisoma hii Biblia vizuri kabisa, jua kwa jambo moja, sikatai ama sipingi wewe kuwa na mke ama kuwa na mme ama kuwa na watoto, sikatai, sio dhambi kuwa navyo, ila nachokataa ni heshima. Yani mimi nitaheshimika nikiwa na mme, nitaheshimika, nitapata heshima nikiwa na mke, nitapata heshima nikiwa na watoto. Ukisoma Biblia vizuri, kuna watu humu hawakuwa na hicho unachoitwa mke, hawakuwa na hicho unachoita mme, hawakuwa na hicho unachoitwa watoto. Kwanza mwanzilishi mwenyewe wa imani hakuwa na mke, hakuwa na watoto, hakuwa na namna yoyote na mke, hakuwa na watoto. Lakini nani mwenye watoto? Nani mwenye mme? Nani mwenye mke ambaye ana heshima kubwa kupita yeye, kuliko yeye? Hapana. Ukiangalia gwiji Paulo hakuwa na hicho unachoita mke, hakuwa na watoto. Lakini nani mwenye mke na watoto na ana watoto, ana heshima kubwa kuliko ya Paulo? Mimi nakwambia hapana bwana, hapana bwana. Heshima ya kweli hutokana na kumcha Mungu. Heshima ya kweli hutokana na kumcha Mungu tu, na kumcha Mungu tu. Mimi nakwambia chungu nzima mitaani huku, chungu nzima. Kuna watu wanawake, kuna watu wanaume, kuna watu wana watoto, lakini hawana heshima, wa kawaida sana, wahovyo sana. Mimi nakwambia heshima ya kweli, heshima ya kweli ya mwanadamu, ya mtu, heshima ya kweli ya mwanamke, ya mwanamume ni kumcha Mungu, ni kuwa na Mungu. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Mengine akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mengine mazagazaga haya mengine yatakapokujilia. Kwa huyu anasema kwamba nasema nina miaka hiyo, sina mume, sina watoto na wengine. Najua mpo wengi tu kabisa, mpo wengi Lakini kwambia mtu wa Mungu, heshima ya kweli, heshima ya kweli haipo kwenye kuwa na mke, haipo kwenye kuwa na mme, haipo kwenye kuwa na watoto. Heshima ya kweli hutokana na kumcha Mungu. Hayo mi nakataa siku zote, mtu wa Mungu, nakataa siku zote. Mi nasema hata kama nitaheshimika, nitaheshimiwa, heshima yangu haitatokana na mi kuja kuwa na mke, haitatokana heshima kabisa itakayodumu haitatokana na mimi kuja kuwa na mke, haitatokana na mimi kuja kuwa na watoto. Heshima ya kweli itakayodumu milele, hata nikija kuondoka duniani, itakayodumu ni ile itokanayo na kumcha Mungu, na kumcha Mungu. Haya, kutafuta chungu nzima, kutafuta mke, kutafuta watoto, kutafuta waume ni ishara kwamba unachotaka unataka hivyo, haumtaki Mungu. Mimi nakwambia Mungu ndio yeye, ukiwa na yeye ndio vyote katika vyote, hivyo hautatafuta. Alikuwa na maana pana sana aliposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishia. Na akasema mjue sana Mungu iliwe na amani, ndipo mema atakapokujilia ya aina zote. Kikubwa ni jema la aina zote litakapokujia, au mengine hayatafutwi. Hautafuti mke, hautafuti mme, hayo mengine hautatafuta. Hivyo vingine vitajipendekeza tu, vitajipendekeza tu. Hautatafuta, hautatafuta mchana kutwa, usiku kutwa utakesha, hautatafuta hivyo. Mtu wa Mungu, hautatafuta hivyo, vitajipendekeza tu, wewe utaamua tu. Haya, kutafuta hivyo, kutaka uwe na hivyo mchana kutwa, unawaza mawazo kutwa, unakosa na amani, unakosa na raha, mtu wa Mungu. Hapana bwana, hapana bwana, hapana. Raha ya kweli, heshima ya kweli, furaha ya kweli. Nimekuja kugundua hapana, kumbe si wengine, wengine tumeula sana, kumbe wengine tumeula sana, tumeula sana, wengine tumeula sana sana. Ukiwa na Mungu, ukiwa na wokovu, wokovu kabisa, wenyewe ni automatic utautosheleza moyo, utajikuta hauna haja na vingine, hauna haja na matakataka mengine, hata kama utapata, lakini sio kwa ile shauku, kwa ile tamaa ya kutaka niwe navyo, lazima niwe nacho, lazima nipate, lazima ni hata kama utakuwa navyo, lakini sio kwa ile namna ya kuvifukuzia. Amua tu kwamba sasa mfika wakati basi, hebu chukue, tunaendelea kupambana basi, imeisha hiyo, ni kuendelea kupambana kumcha Mungu. Sasa hii ya kutafuta ni ishara kwamba upo mbali na Mungu, upo mbali na Mungu. Tafuta kwanza Mungu, tafuta kwanza Mungu, mche kwanza Mungu. Hayo mengine hautayatafuta, hayo mengine ikiwezekana wakati mwingine hautayaomba, hautafunga kwa ajili ya hayo ili uyapate. Na Mungu alivyo hawezi akakupa unachokitaka, unachokipenda wewe, unachokitaka, shauku yako kubwa. Akupa kile ambacho anahisi. Ukiwa nacho hautamwacha, ukiwa nacho hautamwacha, utapambana sana kwake kuifanya kazi yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimalize kwa kusema tafuta sana kumcha Mungu, tafuta kwanza Mungu, tafuta sana Mungu kuliko matakataka ya ulimwenguni hapa. Sina maana kuoa ama kuolewa ama kuwa na watoto ni kosa, ni dhambi. Sio dhambi. Nachoongea ni kwamba heshima ya kweli haipo kwenye hivyo, haipo kwenye kuoa, haipo kwenye kuwa na watoto, haipo kwenye kuwa na mme, kwenye kuwa na mke. Heshima ya kweli inayodumu, itakayodumu ni ile itokanayo na kumcha Mungu. Hata usiwe na mke, hata usiwe na watoto, hata usiwe na mme, bado heshima yako itakuwa juu sana kuliko aliye na mme, aliye na mke, aliye na watoto. Ila sina maana kuwa navyo ni dhambi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.